Madhara ya kujifungua kwa operation. Nianze kwa kusema kwamba njia ya kujifungua kwa operation ni mojawapo ya njia ambayo hutumika sana kwa sasa hivi kwa ajili ya wanawake kujifungua. Nimependa nielezee kidogo swala la kujifungua kwa njia ya operation kwa sababu limekuwa na maswali mengi kwa watu wengi, na nimependa niongelee hii mada kwa ajili ya kugusia yale maeneo ambayo ni ya muhimu kuhusiana na swala la kujifungua kwa njia ya operation. Nianze kusema kwamba kujifungua kwa operation kama nilivyotangulia kuzungumzia katika masomo yangu ya nyuma, ni njia ambayo hutumika pale ambapo tunaona kabisa njia ya kujifungua kawaida imekuwa changamoto. Si njia ambayo tunaipa kipaumbele zaidi ya njia ya kujifungua kawaida. Kwa hiyo juhudi zetu sisi wa tumeweka nguvu nyingi katika ile kujifungua kwa njia ya kawaida. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kweli kwamba kila njia ina faida na madhara yake. Hata kujifungua kawaida ina faida na madhara yake, na hata kujifungua kwa operation basi kuna faida na madhara yake. Lakini bado ukiweka kwenye mizani kujifungua kawaida na kujifungua kwa operation, basi utakuta kwamba faida za kujifungua kwa kawaida zinakuwa nyingi ukilinganisha na kujifungua kwa operation, kwa maana ya kwamba mtu anayejifungua kawaida anaweza akajifungua asubuhi, jioni akaenda nyumbani, au hata jioni akasafiri. Inawezekana kama atakuwa hajapata madhara yoyote katika ile process ya kujifungua. Lakini mtu wa operation basi hawezi kujifungua asubuhi alafu jioni akaenda nyumbani. Kuna mambo mengi hapo, lakini kiufupi ndivyo ilivyo kwamba haina maana ukijifungua kawaida unaweza usipate shida. Hapana, unaweza pia ukapata shida, lakini hivyo vitu hatuviombei. Kwa ufupi ni kwamba ndio kama nilivyosema kwamba zote zina faida na hasara, lakini faida ni nyingi kwa anayejifungua kwa njia ya kawaida. Sasa hapa nizungumzie kidogo kuhusu madhara yanayotokana na kujifungua kwa operation. Cha kwanza kabisa ni kwamba kama utajifungua kwa operation alafu operation zinazofuata kama utakuwa hukupona vizuri au ukapona kwa makovu mengi, ina maana operation inayofuatia inaweza ikawa ngumu kidogo. Sio kwamba haitawezekana, inaweza ikawa ngumu kidogo. Na swala la kwanza. Swala la pili, umakini unahitajika sana wa usimamizi na hata operation yenyewe kwenye operation zitakazofuatia. Kama utafanyia operation zinazofuatia ya pili au ya tatu, itahitaji umakini na itahitaji utaalamu zaidi. Kwa maana ya kwamba ukishafanya operation ya kwanza, zinazofuatia kama itabidi ujifungue kwa operation pia, kwa sababu kuna wakati mwingine huwa tunajitahidi mama kama amepata operation ya kwanza kwa sababu ambayo haiwezi kujirudia, kwa mfano mtoto amelala vibaya katika uzazi wa kwanza, ikabidi lazima ufanyiwe operation. Hiyo sio sababu inaweza kujirudia. Kwa hiyo tunaweza kujitahidi kama mazingira yatakuwa vizuri, operation ya pili mama akazaa kwa njia ya kawaida. Nimesema inawezekana, sio kwamba ni lazima, inawezekana. Kwa hiyo kuna mazingira ya kuangalia, daktari atakagua, atachukua taarifa zako, atakagua kidonda, atakagua mambo mengi, kwamba inawezekana sasa labda kwa sababu sababu yako iliyofanya ukafanyia operation si ya kujirudia, inawezekana basi mimba hii ya pili tukajaribu uzae kwa njia ya kawaida. Uzuri ukifanya operation ya kwanza, baadaye Mungu akasaidia ukazaa kwa njia ya kawaida, unaruhusiwa kuendelea mpaka mwisho kuzaa kwa njia ya kawaida, unaruhusiwa kabisa bila shida. So tunaamini kwamba kama uliweza hii mimba ya pili kuzaa kawaida, basi unaweza kuzaa kawaida, labda Kwa hiyo kuna sababu nyingine inaweza kusababisha ukaendelea kuzaa operation. Hapo sawa, utazaa kwa operation. Kwa hiyo nizungumze kwamba madhara yake ni kwamba kwa hiyo kama mimba ya kwanza au ya pili ulifanyia operation, mimba zinazofuatia zinahitaji umakini wa daktari na mhudumu wa afya kwa ujumla kwa ajili ya kuhandle hiyo operation ya pili au ya tatu au ya nne, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa labda wa kukuta kwamba kule kulikofungwa kumetengeneza makovu mengi, kwa hiyo ni rahisi hata utumbo au kibofu kujishika pale na kukatwa. Kwa hiyo unaweza kushangaa utakatwa kibofu au utakatwa utumbo, kitu ambacho vile vile lakini katika hospitali zetu kubwa kama hii ya Muhimbili na zingine bado utahudumiwa tu vizuri. Lakini sasa kama ni hospitali ambayo haina wataalamu wengi inaweza kuletea matatizo, sababu kwa sisi hapa Muhimbili unaweza kukuta kwamba unaweza ukasaidiwa, sababu kuna madaktari bingwa wa vibofu, kuna madaktari bingwa wa utumbo, kuna madaktari bingwa, yaani wapo wengi. Kwa hiyo sisi inapotokea shida namna hiyo, basi sisi tunaita wenzetu mara moja, ndani ya nusu saa wameshafika. Lakini kwa sehemu zingine ambazo hakuna madaktari bingwa, unafanya operation ya pili, ya tatu, ya nne kwa operation, ikatokea shida kama hiyo, kidogo ni changamoto. Sio kwamba haitafanyika, ila inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ningesema kwamba, na ndio maana wakati mwingine unaambiwa ukishapata operation ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kama zinahitajika ufanye katika hospitali kubwa, hospitali kubwa ambayo kidogo ina wataalamu wengi, ili ikitokea shida uweze kusaidiwa vizuri. Niseme hivyo. Kwa madhara mengine ni kwamba ukifanya operation ni kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanapata shida ya maumivu ya makovu. Sio wote, wengine kuna wanafanya tu operation hapata hiyo shida. Lakini kuna baadhi ya watu wanapata shida ya maumivu ya makovu hata baadaye baada ya operation. Wengine huwa kwa bahati mbaya wanapata maumivu ya mgongo kwa sababu ya ile sindano. Sio wote. Sitaki kusema hii nikiamaanisha kwamba njia ya operation ni mbaya, sina maana, ila kuna baadhi ya watu wanapataga hizo changamoto kwamba mgongo unauma, wengine vidonda vile, makovu yanauma wakati wa baridi au wakati wa nini, huwa inatokea kwa kweli. Sababu nyingine, madhara mengine ni kwamba kuna sehemu ukienda kama umeshafanyia operation ya kwanza, operation zinazofuatia zote, nani, mimba zinazofuatia zote unakwambia lazima ufanye operation, lakini si lazima, inategemea. Watakwambia lazima umeshafanya operation ya kwanza, operation zinazofuatia zote, mimba zote lazima ufanye operation. Labda wanaona kuanza kukaa kusikiliza uzazi kawaida inakuwa changamoto, lakini siwezi kukataa wala siwezi kusema wamefanya vibaya, lakini hiyo ni mojawapo ya madhara. Kuna baadhi ya hospitali au sehemu ukienda umefanya operation, zinazofuata zote ni operation. Sasa siwezi kuwalaumu, inategemea na mazingira yao, lakini hilo ni mojawapo ya dhara. Lakini pamoja na hayo, operation inamsaidia sana mtoto. Mtoto anatoka akiwa vizuri na anaenjoy zaidi ukilinganisha na kuzaa kwa njia ya kawaida. Kwa kiufupi nizungumze kwamba hayo ni baadhi ya madhara yanayotokana na njia ya kujifungua kwa operation. Pamoja na kwamba nirudie kusema kwamba sijasema operation ni mbaya au sijasema kujifungua kawaida huwezi kupata madhara. Vyote vina faida na madhara yake, ila ukilinganisha faida na hasara, basi kuzaa kwa kawaida kuna faida zaidi ya kuzaa kwa njia ya operation.